Kwanza kama Yanga leo tumethibitisha kitu kimoja. Huyo sasa tumethibitisha kitu kimoja sisi kama Yanga, si ndio wao nataka niwazungumze hapa wao. Tumethibitisha sisi kitu kimoja kama Yanga, mchawi wa Dube tumemwacha da. Kama kuna mtu alikuwa anapiga piga kelele Dube Dube Dube, hajakuja ndo mchawi mwenyewe huyo. Hawezi kuvuka maji. Sisi tulikuja Zanzibar kwa mipango mingi sana, hamkuelewa tu. Mpaka uvuke hiyo bahari hapo uje huku mfate Dube, sio leo. Amebaki da. Amebaki da, Dube amekuja amekuwa. Imagine mechi ya leo ametengeneza nafasi, kakosa nafasi, kafunga. Hiyo ukicheza sehemu nyingine kule. Tumejiridhisha kama Yanga kwamba mchawi wa Dube yuko da. Kama umeumia leo Dube kufunga, wewe ndo mchawi mwenyewe. Baki huko huko da, tafuta kahawa kunywa na usingizi usije upate tu nini inaitwa ile? Upate nini inaitwa ile? Usingizi wa mangamngamu, yani upate shida. Yani upate shida usiku wa leo. Sisi tumefurahi sana. Unajua kuna Yanga kushinda alafu kuna Yanga kushinda Dube kufunga. Hii mnaelewa raha tuliokuwa nayo wenyewe. Kuna Yanga kushinda alafu kuna Yanga kushinda Dube kufunga. Hiyo raha tuliokuwa nayo, yani raha ya leo kila mwana Yanga amekuwa ameenjoy sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini huu ni mwanzo. Prince Dube ataendelea kuwashona. Tunakwenda Algeria, si ndio? Tunakwenda Algeria, moto huu utaendelea inshallah. Huko huko away. Nyie si mmesema ili kundi la kifo? Tutakufa na watu sisi humu. Tutakufa nao, msio na haraka. Sisi tutakufa na watu kwenye hili kundi. Msio na wasiwasi.